Na mtazamaji, muungano wa wafanyabiashara wa dawa nchini umeunga mkono msako wa serikali kwenye maduka ya kuuza dawa ili kuondoa wanaokiuka sheria zilizowekwa na wanafamasia ghushi. Katibu mkuu wa chama hicho Eric Gichane amemtaka waziri wa usalama Profesa Kithure Kindiki, bodi ya dawa na sumu na wasimamizi wa kaunti kudhibiti sekta hiyo. Aidha, muungano huo umewarai maafisa wa polisi dhidi ya kuwanyanyasa wafanyabiashara wanapoendeleza msako kote nchini.
We propose implementation of Nyumba Kumi initiative, which we call zoning, in collaboration with local administration and county governments. To help in identification of registered premises, KPA has adopted the Blue Cross as a mark of trusted, quality, and safe pharmacy outlets to be mounted in all KPA members' registered premises.
The one that we will be using on the ground has got a QR code that can be able to be scanned and you get the identifications. We have also gone further to do what we mentioned as Nyumba Kumi. You can also call it zoning, where we have zoned the regions and we shall be having zonal leaders. So within the zones, we will be able to identify through the leaders of the zones, legitimate pharmacies and non-legitimate pharmacies.